Na karibu tena ndani ya Presenter Vendy Media. Leo tuko hapa maeneo Zetech na nimekutana na gwiji wa spoti hapa. Mambo vipi?
Fresh, shwari kabisa.
Uko kabisa salama?
Salama kabisa.
Naona na kuona hapa na pale viwanja mbalimbali.
Mungu anasaidia, naweza kutofautisha kati ya jana na leo na napata haja zote mbili kwa wakati mmoja.
Kumaanisha posho lipo.
Sijasema hivyo. Unajua kuna maneno mengine unanitia tu kinywani. Sijasema hivyo. Nimesema tu kwamba nashukuru Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Hali ya spoti vipi?
Spoti shwari. Tuna spoti kila mahali, tunajaribu kutafuta tafuta taarifa za spoti. Kuhakikisha tu kwamba tunaongeza elimu.
Nimekuona kwa viwanja vya spoti sana sana, si Dandora si wapi. Swali langu la kwanza, je, unaona kwamba viwanja vya Kenya viko tayari? Tuko tayari kuandaa makala ya AFCON mwaka 2027?
Kwa sasa sidhani kama tuko tayari, lakini kwa tukipatiwa muda kuhakikisha kwamba tunakarabati viwanja vyetu hasa kama Ruto yuko kwenye engine na kama Ababu Namwamba yupo kwenye sekta ya michezo, hatuna wasiwasi wote manake kama ilivyokuwa kabla Ababu Namwamba aingie, tuko tumebaniwa ama tuko tumepigwa marufuku kushiriki michezo ya FIFA Lakini Ababu alipoingia alihakikisha kwamba ame unlock ama ametoa ile ban ambayo tulikuwa tumewekewa pale.
yote kabisa.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi 60% kwamba sisi tutakuwa tuna host ama tutakuwa tunashiriki.
Mimi niko na wasiwasi viwanja vinatumika katika shughuli za maombi, shughuli ambazo sana sana, je, kuna majumba kama KICC, naona kwamba shughuli kama hizi ziweze kupigwa marufuku katika stadium.
Wajua, mimi huwa naambia watu siku zote kwamba kila kitu kina sekta yake. Ukiangalia sekta ya michezo ina sehemu yake. Maudhui ya michezo yote michezo viwanjani.
kwenye michezo,
Kwa hiyo maudhui ya sherehe nini, ila kanisani ama pia weke KICC.
ibada,
KICC pia ni ama Bomas pia.
jumba nzuri Bomas of Kenya.
Bomas of Kenya. Kwa hiyo hii crusade kuwekwa kwenye viwanja haileti picha nzuri. Ukiangalia nchi nyingi ambazo zimeendelea kwa michezo, hakuna mambo kama haya ambayo yanatendeka kwamba ati sijui utapata umeleta sijui sherehe kwa Unapata sherehe ati Old Trafford, sherehe Emirates.
Fly Emirates.
Haiwezekani. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanasikitisha na hayaleti furaha, hayaleti shangwe kwa sababu inafanya wale watu ambao ama wanafanya watu wa spoti, inaua spoti kwa sababu mtu anataka sana kuhakikisha kwamba mimi nataka kukuza talanta yangu na labda nifike level nyingine tofauti, kiwango kingine tofauti.
inaua spoti moyo,
Lakini sasa ukiangalia mtu anakuja na sherehe hizi unaziweka hapo, sasa utapata kwamba FIFA inatuban, na kwa hiyo unaua ndoto ya mchezaji ambaye amekuwa akichipuka na akiwa na mtazamo mzuri sana kwa ndoto yake.
Je, tumeona Chapa Dimba wachezaji wameibuka wengi sana. Je, kwa mtazamo wako makala kama ama michezo kama Chapa Dimba inakuza spoti vizuri?
Chapa Dimba inakuza spoti na ukiangalia Chapa Dimba inaposhirikishwa ni kwamba wale maajenti ama wakala wanafika pale na scouts wanaangalia mchezaji yupi ambaye yuko sawa. Hata ukiangalia michezo hii ya Chapa Dimba imekuwa ikikuza wachezaji wengi na imechukuliwa na wachezaji wengi sana.
Naona imezaa wachezaji ambao ni wazuri sana
ambao hawakuwa wanajulikana.
Kwa hiyo kule Marsabit sio, nimeona kwamba wachezaji wasichana wa kike
hasa kule mashinani. Mashinani kuna talanta kubwa sana. Kwa hiyo Chapa Dimba inajaribu kuleta ile talanta ambayo iko mashinani, kuleta kwa, yani unasema from zero to hero. Kwa hiyo sasa
from grass to grace.
Kwa hiyo mtu anatoka pasina tu matumaini, anakuja kuwa mtu ambaye ana matumaini, kwa sababu ukiangalia mashinani kuna watu wengi sana ambao wamekata tamaa kwamba sport mimi ndiyo na talanta lakini sina sionekani.
sionekani popote,
Kwa hiyo Chapa Dimba inajaribu kuwapa matumaini kwamba tunaweza, Naam.
sijapewa podium.
Mambo kama
Na tukivuka katika ligi ya Uingereza EPL, ambapo ndovu kidogo anasuasua, lakini hatujui kama atasimama. Ndovu kidogo anapata majeraha, anasimama.
Kwa mtazamo wako tu, vipi hii ligi ya EPL msimu huu mwaka 2023/24, je, imekuwa ligi ya ushindani mkubwa?
Ndio, imekuwa ligi ya ushindani mkubwa tangu ilipoanza mwaka jana na ligi inatamatika Jumapili, mechi zote zitachezwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ligi ya Uingereza imekuwa ligi nzuri, imekuwa ligi ya ushindani na imekuwa ligi ambayo imekuwa tamu sana. Ukiangalia kwa top 5 leagues ambazo ni zile ambazo zinatazamiwa sana na watu, ligi ya Uingereza.
Kuna Serie A, Bundesliga.
Naam. Unajua utamu wa ligi ni kwamba ule ushindani huko, Kwamba leo unakuwa kwanza, kesho unakubwaga chini, kesho kutwa unaingia huko juu.
Competition.
Kwa ligi ya Uingereza nadhani kwamba Arteta ameleta ule msisimko ambao haukuwepo. Ukiangalia mara nyingi ilikuwa ligi ikianza Man City iko pale juu.
Pale tu.
Sasa ishaenda hivyo. Yaani ligi nyinyi ni kung'ang'ania nafasi top 4 pale.
Ilikuwa kama ligi ya Kenya, Gor Mahia tu vile
Gor Mahia sasa hivi wanaenda kushinda 21, wana vikombe 20, wanaenda kushinda 21 Gor Mahia. Kwa hiyo sasa ukiangalia Manchester City wanaenda kushinda kikombe cha EPL mara 4 mfululizo.
Nasikia watapewa chile cha gold ama ni golden what?
Golden? Naam, kwa sababu ukiangalia Guardiola amekuja akaweka historia yake.
Amefanya mambo bwana.
Amefanya mambo.
Amejenga kikosi ambacho
Naam, na ukiangalia hata Manchester City ilipoanza ligi ilikuwa pale chini sana, ilikuwa chini na ilikuwa tu, lakini ukiangalia Guardiola ni mtu ambaye anajua sana kufanya nini wakati fulani. Kwa sababu pia kuna wakati Klopp Naam.
Nikatize tu kidogo. Mechi ambazo zinakuja. Bwana, tulidhani Tottenham itamwangusha nini? Man City. Nini kilifanyika? Dakika kipindi cha kwanza walimiliki mpira vizuri sana.
Ni kitu ambacho hakingewezekana katika mpira wa soka, hasa karne hii. Ukiangalia rekodi ambayo Tottenham na Manchester City wako nayo ni kwamba Tottenham wamewadhibiti sana Manchester City. Lakini ukiangalia Guardiola aliamua kwamba wacha nivunje historia ambayo imekuwepo na ukiangalia ni kama watu wengi sana wanasema, oh, kumekuwa na match fixing nini nini nini. Lakini on a good day Tottenham hawangeruhusu kwamba Arsenal wabebe kikombe kwa sababu wanatoka London na kuna ile wivu fulani, sisi hatuna vikombe hata moja na Arsenal watapataje kikombe vipi? Kwa hiyo Tottenham nadhani kwamba ilikuwa ipigwe tu.
Na tukiangalia timu ambazo zimesuasua, tukiangalia Chelsea na Manchester United, je, unaona kwamba msimu ujao zitaibuka ama zitazidi kudidimia pale pale?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Msimu ujao kutakuwa na timu nyingi sana zitakuwa zinapambana. Chelsea japo nitaitoa kiasi, lakini ukiangalia umeshikamana. Wacha tuondoe Chelsea kiasi. Manchester City, Liverpool, Tottenham.
Ndio.
Tutakuwa tunasuasua
Man U, Manchester United.
Au Manchester United pia. Ya nne. Hizi timu ambazo nimezitaja, mark my words, zitakuwa zinapata tabu sana msimu ujao. Naam. Labda tu ukiangalia Manchester United pale ambapo inaelekea ni kwamba itaelekea ile pale ambapo Chelsea walikuwa, kuuza wachezaji wote na kununua wengine wapya na kuhakikisha ule uwiano upo kwa wachezaji, kuhakikisha kwamba
Je, hili jambo la kuuza wachezaji wote huoni kama huwa linasumbua timu kunini wanasema building up together, ile chemistry ya wachezaji?
Ndio inasumbua, lakini ukiangalia, acha nikupe mfano kama Chelsea. Chelsea sasa ni timu nyingine mbaya sana. Ukikutana na Chelsea sasa wanakupiga on a good day. Yaani ule uwiano umeingiana na wale wachezaji wana ile bond fulani, wameingiana na nadhani kwamba ndio inategemea lakini kwamba ni timu gani ama jinsi ambavyo mtaendesha shughuli yenu.
Naam. Turudi ambaye kwa ambaye sasa na tunamuita incoming ama atakayeshinda ligi mwaka huu.
Naam.
Tunamzungumzia mwanabunduki, mwana Arsenali. Je, huyu mwanabunduki huyu alikosea wapi? Ama nini ambacho kitamfanya asichukue ligi? Kwa sababu ameongoza vizuri kidogo kidogo akafika mahali akasuasua. Je, huyu mwana Arsenal alikosea wapi na kitu gani anaweza rekebisha kwa sasa ama ligi ijayo? Lakini kwa sasa
Ukiangalia Arsenal ligi ilipokuwa ina, acha tuanze na msimu ujao, msimu uliopita. Msimu uliopita ni kwamba Arsenal hawakuwa na depth. Lakini Msimu huu Arsenal wamekuwa na depth nzuri na walikuwa wakikupata wanakupiga mabao hata karibu 10. Yaani ile ni depth ambayo iko pale kwenye team.
Uwa mtu.
Kwa hiyo Arsenal nadhani kwamba walikosea pale kwa Aston Villa. Aston Villa ukiangalia wana rekodi mbaya sana na Arsenal wana rekodi mbaya na Aston Villa. Japo kwa ukiangalia kwa takwimu kwa mechi tatu wamepigwa mara mbili, wamepata sare mara moja wakiwa ugenini. Ukiwa ugenini kwa Aston Villa. Kwa hiyo Aston Villa ni timu ambayo imewazoea Arsenal na ukiangalia hasa pia takwimu zile za Unai Emery. Unai Emery alikuwa pale Arsenal na alikuwa anataka kuhakikisha kwamba mimi hamtanipiga, na nilikuwa nataka kuambia, yani nawapa message ama nawapa
Sending strong message.
Strong message kwamba mimi nilikuwa hapa mkanidharau. Wacha siwapatie ligi. Kwa hiyo Arsenal imekuwa timu nzuri na nadhani kwamba 29 win games ni nzuri, rekodi nzuri sana kwa Arteta. Meneja kama Arteta ambaye ni chipukizi ambaye anakuwa. Kwa hiyo walipotelea pale kwa Aston Villa walipopigwa ugenini mabao 2-0. Naam.
Je, na timu gani zitakuwa zikienda nyumbani sasa zikishuka daraja katika EPL?
Luton Town, Sheffield pamoja na Burnley. Naam. Ndio ambao watakuwa na wanaaga.
Tuseme Try next time. Try your best.
Lakini kuna timu ambazo zinakuja na zitakuwa zinasumbua sana. Angalia kina Ipswich, kina
Ipswich imesumbua, inasumbua sana hiyo.
Inasumbua sana Ipswich na itakuwa tutaiona msimu ujao.
Je, bado tukimalizia malizia kulingana na best player of the league, unaona kama atakuwa nani?
Best player of the league. Sare ni ngumu, lakini mimi naona kama wanaweza mpatia Phil Foden.
Na Palmer.
Palmer ni ngumu, lakini mimi high chances wanaweza wakampatia Phil Foden. Though Phil Foden amekuwa ukiangalia mfumo ambao Guardiola amekuwa akimtumia, amekuwa akimtumia kama free role. Akitumia kama free role ana perform vizuri. Kwa hiyo kutakuwa na mshike mshike kati ya Phil Foden na Cole Palmer. Lakini mimi naona kama mwisho wa siku Cole Palmer anaweza ama Phil Foden anaweza akawa mchezaji mzuri wa msimu.
Wa msimu.
Naam.
Tukimalizia malizia turudi nyumbani Kenya. Unashabikia timu gani kwenye ligi kuu ya Kenya?
Bandari. Bandari Football Club. Japo kwa mechi ambazo
Nilijua tu kijana wa mlimani.
Japo kwa mechi tatu ambazo zimepita wamekuwa na matokeo mabaya sana. Angalia, wamepiga draw, piga sare mara mbili, wakapoteza mara moja. Kwa hiyo Bandari imejaribu sana na nawapa kongole Bandari, timu ya Bandari, timu ya nyumbani, timu ya kule.
Hawezi sema AFC Leopards.
Ndio AFC Leopards pia mimi nawapa credit, manake wametoka huko chini. Walianza msimu nambari 17. Sasa hizi wako namba 6. Kwa hiyo wamejaribu sana.
Shabana unaona kirudi nyumbani?
Shabana sidhani kama ataenda. Lakini inategemea. Kuna mechi za mwisho ambayo atacheza playoffs na timu ambayo inavuka kutoka huko darajani division.
Sipendi playoffs bana.
Ukiangalia timu kama Mofa, timu ya Olunga. Kwa mfano kutane tu na Shabana. Kuhakikisha kwamba nani anabaki na aende.
Unajua playoffs ni wanakufukuza lakini hawakufukuzi kama unajua playoffs ni kwamba ligi inakufukuza lakini ikitaka kufukuza directly wanakuambia nataka kufukuze kihalali.
Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo itategemea. Kuna ile race kati ya Shabana na Sofapaka. Mmoja wao anaweza akakwenda kabisa kabisa. Kwa hiyo wacha sisi mashabiki wa Bandari tuombee Sofapaka ibaki. Maanake Shabana wana mdomo sana.
Lakini wamekuja vizuri na napenda sana mashabiki wao.
Ndio.
Jitokeza kwa wingi, branches wameanza
Hapo unasema unasikia kwamba mashabiki ni wa ama mashabiki wako serious kuliko wachezaji. Naam, ndio hivyo sasa.
Haya. Nasema asante. Ubarikiwe sana na uweze uendelee kuletea makala mbalimbali unapotembea timu ya Zetech. Mbona unatembea sana una dada wewe?
Wanadada, unajua wanadada, bila wanadada sisi
Naona kwamba unafanya vizuri kusupport watoto wa kike kucheza mpira. Naona kwamba umesonga nao sana. Na uzidi kufanya hivyo. Ukitaka msaada tutakusaidia hapo na pale. Uniletea makala mbali kutoka viwanja mbalimbali, wachezaji mbalimbali, watuambia wanapitia changamoto ipi, Itakuwa sawa. Nasema ni shukrani sana.
Shukrani.
Waambie wakufuate kwa mtandao vipi?
Pale mtandao wa kijamii Facebook unanipata @TwalhaRatib. Instagram unanipata Kijana wa Milimani. TikTok unanipata Twalha Ratib ama Twalha ama Mtabiri @mtabiri_wa_soka, ama unaweza tafuta tu Mtabiri wa Soka, itakuletea pale moja kwa moja. Na YouTube unapata Twalha Ratib the presenter. Na kwa wale watu wa Twitter,
Watu wa X.
Watu wa X. Sio Twitter.
Ni X. Unaweza ita vile vile tu, yote inakuja, lakini
Oh, X, lakini hata nikisearch pale kwa Google Play Store, Twitter itaniletea X. Yote sawa. X unampata @AhmedTwalha.
Umemaliza kila kitu mtandao yote?
Kila kitu mtandao yote, mimi siko Chrome.
Kuna jamaa Shabana kwa mitandao mingi bana. Ukishika simu yake
mpaka Chrome.
Sijui ili zilibuniwa wapi.
Mpaka dating sites.
Sijui ni tinitie ama nini. Unajua usiongee kama mtu hayupo.
Unajua hao ni wale wahuni wahuni.
Wahuni wahuni.
Wahuni.
Lakini kitampata siku moja.
Nasema kitafika.
Itafika. Nasema asante sana kwa kutegea makala. Ni Presenter Vendy hapa, ilikuwa Gumzo la Spoti na kigogo wa spoti hapa, kijana wa Milimani, napenda kumuita hivyo, jina ambalo nakumbuka kwa urahisi sana. Vile amesema, muweze kumfuatilia katika mitandao yake, muweze kumpiga support anapoletea makala mbalimbali ya uhamisho, haswa sana sana TikTok anavuma kuniliko. Mimi kwenye TikTok ni Presenter Vendy, hapo kuna icon ya YouTube, unaweza kuclick na kupeleka direct kwenye my YouTube channel. Mwaka huu ni kuwachosha na kazi tu. Mwaka jana ilikuwa mapumziko kidogo, lakini mwaka huu tunasema ni kazi tu. Asanteni.